Tuna ripoti kutoka maeneo ya Mbezi Beach na hapa tupo Ramada Hoteli. Hapa ndipo sehemu ambapo photoshoot ya maharusi Nandy pamoja na Billnass inafanyika. Of course ni siku yao kubwa sana. Unaambiwa kufunga pingu za maisha kwenye mabano ndoa sio mchezo. Wamefunga ndoa yao na sasa hivi wamekuja hapa kupongezwa. Na uzuri zaidi tutakwenda kuzungumza na baba wa kwake Nandy ambaye kwa kweli ana furaha kweli kweli. Mzee wangu, heshima yako.
Jambo.
Jambo kabisa, shikamoo.
Marhaba. Hali yako?
Hongera sana kwa jambo kubwa kwenye familia.
Asante, asante, nashukuru sana.
Nandy ni binti yako wangapi?
Wa pili.
Na ni binti wangapi kumuoza katika mabinti zako?
Pili pia.
Pili pia. Kwa kweli hongera sana. Na kuna ambaye amesalia
Bado mmoja ambaye yuko chuo anachukua degree sasa.
Aisee, hongera sana mzee wangu.
Asante.
Haikuwa rahisi kiasi gani kufikia siku ya leo?
Kwa kweli ni safari, lakini safari yenye baraka. Yes. Safari yenye baraka, sababu kitendo cha kupata mchumba na kuolewa ni safari ndefu, lakini yenye mafanikio mazuri.
Siku ya kwanza Nandy anakuja kumtambulisha Billnass kwamba huyu ndiye anayekwenda kuwa mume wangu. Mapokeo yako kama mzazi baba, najua wakati mwingine wazazi mna machaguo na nini na nini, kwa upande wako ulipokeaje hii?
Mimi kama mzazi, kwa sababu Billnass sio kwamba alimleta ghafla, ni mtu ambaye alikuwa ni rafiki yake kwa muda mrefu. Kwa hiyo kitu ambacho tulikuwa sisi siku zote tunakipigania ni hichi ambacho kimefanyika leo, kwamba mambo ya kukaa kihuniuni hapana. Wabariki ndoa yao, wafunge basi. Yes.
Imekuwa ni safari na wameingia kwenye ibada hii leo kufungishwa ndoa, lakini kumekuwa kuna maneno mtandaoni, bwana mjamzito binti na nini. Kama baba, neno lako ni sasa?
Ni kweli kitendo kama hicho ni kweli kimetokea, lakini ni tuseme labda ni bahati mbaya, kwa sababu yeye mwenyewe hakupenda hivyo, lakini kutokana na kwamba mimi binafsi kama mzazi maana walitaka tufanye maamuzi ya yeye kwamba aweze kujifungua kwanza ndio aweze kufunga ndoa, lakini tukaona haina sababu, kwa sababu kanisani wanakurudisha kundini na unafunga ndoa yako kama kawaida, na kile kitendo ni kitendo sio kibaya kwamba ni kitendo cha baraka. Kwa hiyo tukaona tu basi tuendelee na process. Yes.
Na mzee wangu sasa anakwenda kuanza maisha rasmi ya ndoa, mikiki, mabonde, milima, mazuri, mabaya, kuna mambo mengi sana kwenye ndoa. Wewe umekaa muda mrefu, una experience kubwa. Wape neno moja mabinti zako, na mimi binti yako, lakini pia na mume wewe sasa ambaye amekwenda rasmi kumuoa.
Ni neno ni kwamba Nandy kama binti yangu anajua maisha ambayo tulikuwa tunaishi mimi na mama yake, anayaona. Kwa kweli ni maisha ambayo ni maisha ya kawaida, maisha ya kuheshimiana. Kwa hiyo wakiheshimiana wataishi muda mrefu tu. Ukisiposikiliza mambo ya mitaani mitaani, unaweza kuishi maisha. Mimi nawatakia maisha mazuri sana, sababu mimi kama mzazi nimeona kweli kama unavyosema, nimeona vitu vingi, lakini nafikiri vingi huwa nazungumza naye Nandy mara nyingi sana. Sio kwamba ni mtoto ambaye niko naye jirani, nazungumza naye kama rafiki. Yes. Yeah.
Basi mzazi, tunakutakia kila laheri, Mwenyezi Mungu awatangulie na baraka zake nyingi.
Asante sana. Asante.
Na mtazamaji wa Msasa Online, hasa sasa hivi maharusi wako wanapiga picha na nini, wanafurahia. Tuendelea kupa update zote. Huyo ni baba yake mzazi na Nandy, Mr. Charles Mfinanga. Tayari jiko amelikabidhi kwa mwenyewe. Umeona kapata mkwe ambaye ni msanii pia Billnass. Sasa ni furaha tele, maisha mengine lazima yaendelee. Hii ni Msasa Updates, naitwa Godson Bilenji, tunaendelea kupa update zote kuhusiana na harusi ya Nandy kuanzia hapa mpaka ukumbini kote utakuwa unapata update zote, lakini pia pita kwenye video nyingine tumekea za harusi na mambo mengine yote. Nandy akiwa kanisani anavisha pete Billnass, Billnass vivyo hivyo na vingine vingi sana vyote tunavipata kwenye kurasa zetu za YouTube. Lakini pia mambo mengine ni mengi sana tunaendelea kukupa. Kikubwa endelea kuenjoy. Mimi naingia hotelini sasa hivi, naenda kukupa mambo mazuri zaidi, mambo matamu zaidi. Kaa hapo hapo, subscribe, pita Facebook, pita Instagram, bila kusahau Twitter na TikTok ya Msasa Online, uendelee kuenjoy. Mimi nakwenda zangu hapa kukupa update zaidi.